Ninayekukaribisha katika kipindi hiki ni mimi mchungaji na mwinjilisti Peter Mwinamila wa kanisa la EAGT hapa Tabora mjini, maeneo ya Makokola. Kabla hatujaendelea mbele na kipindi hiki, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kutupa wakati huu mzuri kulisikia neno lako. Naomba likatufae katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, na ujumbe unasema silaha za kuyang'oa majitu katika maisha yako. Silaha za kuyang'oa majitu katika maisha yako. Kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 na ule mstari wa kwanza, unaposoma pale Biblia inazungumza maneno yafuatayo. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Ni wapayo wana wa Israeli. Lakini ukisoma Hesabu hiyo hiyo 13 mstari wa 27 utaona maneno ya Mungu yanazungumza, hawa watu walipofika huko wakaona kuna majitu yanayotisha. Wakafika mahali wakakata tamaa. Na Biblia inazungumza wakafika mahali wao wakajiona kama mapanzi mbele ya wale watu. Lakini kumbuka Biblia imesema, Mungu amesema ile nchi nimewapa. Huko mbeleni wanakutana na majitu yanayotisha. Ukisoma Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, unakuta mambo haya tena. Hawa watu wakaleta habari zenye utisho, vyenye kutisha, kuogopesha, kwamba wale watu ni watu hatari, wale watu wanakula watu. Lakini kumbuka Mungu amewaambia ile nchi nimewapa. Haijalishi kuna majitu yanayotisha namna gani, lakini nimewapa hiyo nchi kuitamalaki. Majitu ni kitu chochote kinachozuia mabadiliko au kinachotaka kuzuia baraka zako ambazo Mungu ameahidi katika maisha yako. Hawa watu ambao tunasoma habari zao 12, 10 kati yao wakaja na majibu tofauti na hawa wawili. Hawa 10 wanasema jamani, haitawezekana, kuna majitu kule yanayotisha. Lakini Mungu anasema nimewapa nchi ile, haijalishi ya kwamba kuna majitu yanayotisha, mimi Mungu nimewapa nchi ile, ile nchi ni ya kwenu, haijalishi kuna majitu. Ndio maana hawa wawili walifika mahali wakamwamini Mungu, wakapiga kelele, wakasema jamani, msiogope wale watu, wale wenyeji ni chakula chetu, Bwana yuko pamoja na sisi, msiwaogope. Maana yake nini? Hawa wawili waliamini maneno ya Mungu, waliamini kwamba Mungu anaweza akawasaidia, waliamini kwamba Mungu ambaye ametamka ile nchi nimewapa, haijalishi ya kwamba kuna majitu yanayotisha, lakini maadamu Mungu amesema kwamba nimewapa. Mungu akisema amesema. Mungu akitamka jambo ametamka. Haijalishi kuna vizuizi vya namna gani, haijalishi kuna kitu gani kiko mbele yako, kama Mungu amesema amesema, hata iweje. Wanawaambia watu ya kwamba daktari sio msemaji wa mwisho juu ya afya yako, sio msemaji wa mwisho juu ya maisha yako. Yuko Mungu msemaji wa mwisho juu ya afya yako. Hata kama madaktari wamesema ugonjwa huu hautapona, lakini bado kwa Yesu Kristo inawezekana kupokea uponyaji. Sasa haya majitu yakaonekana ni kikwazo, yakaonekana ni tishio, mpaka hawa 10 wakasema jamani, hatuwezi kutamalaki, hatuwezi kuingia kwenye ile nchi, hatuwezi kumiliki kwenye ile nchi. Kwa nini? Wameogopa yale majitu yanayoonekana yanatisha. Lakini hawa wawili walimwamini Mungu. Unisikilize kitu hiki, majitu yanaweza kuleta matokeo ambayo hukuyatarajia, ili tu utishwe, ili tu ufike mahali imani yako kwa Mungu itetereke. Yanaweza yakaleta majibu ambayo hukutarajia. Angalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 12.
Utaona jambo la ajabu sana hapo Yeremia sura ya 12, angalia mstari ule wa 13. Majitu yanaweza kuleta matokeo ambayo wewe mwenyewe hukuyatarajia katika maisha yako. Sasa nataka nizungumze silaha za kuyashughulikia hayo majitu. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 12 na ule mstari wa 13, Biblia inazungumza maneno haya: wamepanda ngano lakini watavuna miiba. Wamejiumiza nafsi zao lakini hawatakuwa na faida. Naam, tahayarini kwa ajili ya matunda yenu kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Pointi yangu iko pale, wamepanda ngano lakini wanavuna miiba. Majitu yanaweza kuleta matokeo ambayo haukuyatarajia. Hata ukisoma pia kitabu cha Ayubu sura ya 30 mstari wa 26. Sasa hapa unisikilize vizuri. Adui shetani tabia yake huwa analeta vitu vya kutisha ili kwamba ufike mahali kuidhoofisha imani yako ya kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kukusaidia. Analeta vitu vya kutisha, lakini nataka nikwambie, ukijua kusimama kwenye neno la Mungu. Hawa wawili walisimama kwenye neno la Mungu alilosema kwamba ile nchi nimewapa, haijalishi ya kwamba kuna majitu yanayotisha, lakini kwa sababu Mungu amesema nimewapeni nchi ile, haijalishi kuna majitu yanayotisha, liamini neno la Mungu. Amini ya kwamba Mungu anaweza akafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Sasa Mungu amewapa nchi hiyo, ingawa ndani yake kuna majitu. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Napenda sana andiko hili, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Sikiliza neno hili, Wakorinto wa kwanza 16 na ule mstari wa 9. Biblia inasema maneno haya ni muhimu sana. Anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa sana unaofaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Maana yake nini? Mungu amefungua mlango mkubwa wa baraka kwenye maisha yako, lakini kuna majitu ambayo yanasimama, kazi yao ni kupinga ule mlango wako wa baraka, ni kupinga kile ambacho Mungu ametamka kwenye maisha yako. Hapo tuliposoma kwa wana wa Israeli, Biblia inazungumza, Mungu anasema nimewapeni, lakini walipoenda kule wakakutana na majitu. Na hii tumesoma ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa unaofaa sana, lakini wako wanipingao, tena sio wachache. Biblia inasema ni wengi wanipingao. Maana yake adui shetani huwa ana tabia ya kwenda kwenye milango yako ile ya baraka, milango yako ile ya mafanikio, milango yako ile ya ushindi. Anaanza kuweka vipingamizi, anaanza kuweka vizuizi, anaanza kuweka kuzuia. Kuna majitu ambayo kazi yao ni kuzuia tu biashara yako isifanikiwe, kazi yao ni kuzuia tu kazi ya mikono yako isistawi, kazi yao ni kuzuia tu habari ya ndoa yako, kazi yao ni kuzuia tu kwa habari ya watoto wako. Lakini nalo tumaini, nalo jambo la muhimu kusema na wewe ya kwamba yuko Mungu asiyeshindwa. Akisema neno kwenye maisha yako, hata kama kuna majitu yaliyopanga vita juu yako, hata kama kuna majitu yaliyojipanga kupigana na wewe, hata kama kuna majitu yanayopingana na baraka zako, Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Nataka nikwambie utapenya tu katika jina la Yesu. Huyu Yesu tunayemsema, huyu Yesu tunayemhubiri, hata kama kuna majitu yamepanga mashambulizi juu yako, kuna mlango wako wa neema, kuna mlango wako wa baraka ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Yale majitu ambayo yanataka kuzuia, nataka nikwambie, ukikimbilia kwa Yesu Kristo, Yesu atashughulika nayo. Wakati ninapoendelea, nimesema hapa, shetani anachokifanya ni kuinua majitu yatakayofanya vita, hasa kwenye eneo lako la umiliki, hasa kwenye eneo lako la umiliki. Adui shetani ana tabia ya kufanya vita kwenye maeneo hayo. Kuna mahali nilikuwa nafanya semina, nikawa nazungumza maeneo ambayo shetani amewekeza nguvu kubwa kufanya vita na wanadamu. Eneo la kwanza ni eneo la uchumi. Shetani amewekeza nguvu kubwa kuwashambulia watu kwenye eneo la uchumi. Amewekeza eneo lingine la pili ni kwenye eneo la afya. Shetani amewekeza eneo la kufanya vita na watu kwenye eneo la afya. Amewekeza kwenye eneo la watoto, kwenye eneo la ndoa. Hayo maeneo shetani amewekeza nguvu kubwa kufanya vita. Lakini nataka nikwambie, iko silaha ya kuyang'oa hayo majitu. Na mimi nataka nikupeleke sasa kwenye neno la Mungu, nikuelekeze zile silaha muhimu ambazo unaweza Katika hizo utapambana ile maadui na kupitia jina la Yesu utashinda. Adui shetani siku zote ndio unaweza ukaona kuna watu wanaweza wakawa wameanzisha mambo lakini wala hayajafika mahali popote, yale mambo yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu adui huwa na tabia, jambo lolote zuri huwa anaweka vikwazo mbele, anaweka majitu yanayozuia kwamba huyu mtu asistawi kwenye eneo hili, huyu mtu asistawi kwenye eneo hili. Kama tulivyosoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9 kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa unaofaa sana. Maana yake Mungu amefungua mlango mkubwa wa baraka kwenye maisha yako. Kuna watu wanashindana wewe, kuna majitu yanayokupinga, kuna majitu hayataki huo mlango wako wa baraka ili kwamba uweze kustawi kwenye maisha yako. Kuna majitu yanakuombana na wewe, hakuna kupenya kwenye hilo eneo. Lakini nataka nikwambie ziko silaha. Moja wapo ya silaha ni jina la Yesu Kristo. Tunapoamua kuokoka, tunapoamua kumpa Yesu maisha yetu, tukio hili ni tukio la kwanza muhimu sana. Hili ni jambo la kwanza muhimu sana, kwamba maadui wanapopanga mabaya juu yako, maadui wanapopanga mabaya juu ya kazi ya mikono yako, yuko Yesu ambaye anaweza kupambana nao. Yuko Yesu anaweza kushambulia hao maadui na ukashinda kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa nizungumze na wewe mambo muhimu sana ya kufanya, mambo muhimu sana ya kufanya, na hii itakusaidia katika maisha yako. Jambo la kwanza, silaha ya kuyang'oa haya majitu. Jambo la kwanza muhimu sana ni hili: okoka. Amua kumpa Yesu maisha yako. Haya majitu ambayo kazi yao ni kuzuia baraka za watu, kazi yao ni kuzuia. Usiende kwa waganga wa kienyeji, hawana majibu na maisha yako, hawana majibu. Mtu mmoja akawa ananichekesha, anasema, Askofu Mwinamila, nilienda kwa waganga wa kienyeji, mme wangu alikuwa ananikera mno, anakoroma sana, mme wangu anakoroma mno. Oh, yani ikitokea yeye ndio kaanza kulala, yani hali ni mbaya, ni kukoroma, mimi nakosa usingizi. Anasema nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Nilipofika nikamweleza mganga, naye huwa asemagi kwamba siwezi, akasema dawa yake ninayo. Yule mtu akapewa dawa. Alivyopewa dawa akasema utampwekea hii dawa kwenye chai. Akawekewa ile dawa, akanywa yule baba. Badala ya kuacha kukoroma, inaonekana ile dawa ndio ikamuathiri zaidi, maana ndio akawa na koroma kuliko alivyokuwa anakunywa ile dawa. Sasa yule mama anasema alipoona hali hiyo, kwa sababu sio mbali nyumbani kwake na kwa mganga wa kienyeji, ikabidi na yeye sasa yule mama aende ili akamwambie mganga, ile dawa haijasaidia, twende ukasikilize anavyokoroma, imekuwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umenipa dawa kabla hujanipa zile dawa. Yule mama anasema alipofika kwenye dirisha la mganga wa kienyeji, alishangaa yule mganga wa kienyeji anakoroma kuliko hata mume wake. Maana yake nini? Yeye mwenyewe mganga wa kienyeji ana tatizo ambalo limemshinda. Ndio maana huwa anawaambia watu, madaktari wanaposhindwa, waganga wa kienyeji wanaposhindwa, yuko Yesu anayeweza. Amua kuokoka. Peleka shida yako kwa Yesu, peleka matatizo yako kwa Yesu, peleka tabu zako kwa Yesu Kristo, peleka magonjwa yako kwa Yesu Kristo. Usiende kwa waganga wa kienyeji, hawana majibu na maisha yako, hawana majibu na afya yako, hawana majibu na watoto wako. Peleka tatizo lako kwa Yesu. Mwambie Yesu, nakuja kwako. Mwambie Yesu, niko tayari. Kimbilia kwa Yesu akusaidie. Waganga hawana huruma na maisha yako. Wenyewe kazi yao ni kutafuta pesa. Wenyewe ni kama wamachinga, waganga wa kienyeji wanatafuta pesa yako tu. Liko jina la Yesu Kristo ambalo litoshelevu kwenye maisha yetu, halijawahi kushindwa, halijawahi kushindwa tatizo lolote. Ninakuletea hilo jina la Yesu Kristo, silaha za kuyang'oa majitu katika maisha yako.